Mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, karibu katika kipindi chetu cha michezo ndani ya Soka TV. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kupata zetu update za kimichezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima inayoendelea katika club ya Simba Sport Club imekuwa ni gumzo kubwa kweli kweli, kutokana bwana na kipindi hiki cha usajili. Simba Sport Club wamezamilia kufanya mambo makubwa sana katika usajili wake. Sasa hii leo hii bwana wameweza kutangaza bwana na kutangaza kumsainisha mchezaji ambaye bwana wataenda kuwashangaza watu wengi sana. Wameweza kudai kwamba Afrika nzima itasimama kwa usajili huo. Sasa huu usajili bwana ni usajili mkubwa kweli kweli, pia ni usajili wa kimataifa. Pia katika usajili huo bwana wa Simba Sport Club wameweza kusema kwamba mchezaji huyo atawashtua watu wengi sana kutokana bwana na uwezo wake, ambapo bwana alikuwa hapaswi kucheza timu ya Simba Sport Club kwa watu wengi wa jinsi ambavyo wanavyomzania mchezaji huyo kwamba ana kiwango kikubwa sana na itakiwa achukuliwe na timu kubwa sana hapa barani Afrika kama Wydad Casablanca, Al Ahly, Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns. Lakini imekuwa tofauti, mchezaji huyo ameweza kusainishwa katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa leo hii bwana wameweza kudai kwamba leo ndio leo, siku ambayo wanaenda kuisimamisha Afrika nzima kwa huo usajili. Sasa hiki kitu bwana watu wengi wanakisubiria kwa muda mrefu sana, ambapo taarifa hizi zimeanza kusambaa toka hapo majuzi kwamba Simba wanasimamisha Afrika, lakini mpaka sasa hivi mambo yamekuwa ni kimya. Sasa leo hii wameweza kusema kwamba leo ndo leo na umebakia muda mfupi sana, ni takriban masaa machache ambapo Simba Sport Club wanaenda kumtangaza mchezaji huyo, ambapo bwana amekuwa akimpromote takriban siku tatu wakisema kwamba ni mchezaji mkubwa barani Afrika, pia ni mchezaji ambaye bwana ni tishio kweli kweli. Pia mchezaji huyo anawashangaza watu wengi sana. Sasa kwa huu usajili bwana wa mwaka huu umekuwa tofauti na usajili wa misimu mingine kutokana na wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa bwana, wamekuwa ni wachezaji wenye majina makubwa makubwa. Pia wamekuwa ni wachezaji ambao baada ya kusajiliwa majina yao yatangazi kwa muda huo, anachukua muda mrefu kwanza. Hii inatokana bwana na mambo ya Simba na Yanga ambapo walikuwa wakifanyiana hujuma, kama ilivyokuwa kwa Morrison, mchezaji baada ya kutangazwa amesaini timu fulani, unakuta tayari timu nyingine inamnyemelea na yenyewe anasaini. Sasa huenda wanafanya hivyo ili kukamilisha bwana usajili wote mpaka majina afike kule kafu, mpaka ithibitishwe bwana kama mchezaji huyo tayari ameshaweza kujiunga na klabu hicho ama vipi, ili basi ndio aweze kutangaza majina. Ndio maana imekuwa ni ngumu kutangaza majina na inachukua muda mrefu sana, takribani toka aweze kusainishwa mpaka anakuja kutambulishwa na kwa ameshachukua muda mrefu. Lakini kikubwa ni kwamba wachezaji ni wengi sana ambao wameshaweza kusajiliwa klabu ya Simba na Yanga, lakini bado hawajatambulishwa. Ni mtazamo wako, tupia maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za michezo za kila wakati.